Moja ya taarifa ambayo imekuwa ikisambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni taarifa kumuhusu mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Kwa Watanzania wengi, kuna baadhi wanafahamu ya kwamba Paul Makonda amepewa sumu kama tetesi ambavyo zilikuwa zikisema. Lakini pia kuna baadhi ya Watanzania wanafahamu ya kwamba Paul Makonda amechukua zake likizo, anakula maisha kama kawaida. Lakini kuna baadhi ya wadau ama wafuasi wa Mange Kimambi, wao wanataka Mange Kimambi aseme lolote kuhusiana na Paul Christian Makonda, moja ya kiongozi bora sana ambaye anapendwa na watu wengi kutoka hapa nchini Tanzania. Hivyo basi, kuna watu walikuwa wakimuuliza Mange Kimambi, Makonda yuko wapi? Mbona yupo kimya sana? Na kutokana na ukimya wake Mange Kimambi, hata katika baadhi ya posti ambazo anaposti, watu wanasema kwamba umepewa hela na CCM, ndio maana umekaa kimya, uzungumzii chochote kinachoendelea kuhusiana na Paul Makonda. Hayo tu ni maoni ya baadhi ya watu. Lakini mtazamaji wa Bongo Super Media, leo Mange Kimambi amefunguka mazito kweli kweli kuhusiana na sehemu alipo Makonda. Je, ni kweli alipewa sumu ama kachukua likizo ama anafanya nini mpaka sasa? Paul Makonda yuko wapi? Mange Kimambi amekata ukimya, ameamua kufafanua zaidi kuhusiana na alipo Paul Christian Makonda. Sasa wewe cha kufanya ni kubonyeza tu alama ya kusubscribe, alafu tuendelee kuweza kuangaza alipo Paul Christian Makonda. Na bila kupoteza muda, kama umesha subscribe, wacha tuanze sasa. Tunatambua ya kwamba Paul Christian Makonda ni moja ya kiongozi ambaye amezua gumzo kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na ukimya wake. Lakini Mange Kimambi katika ukurasa wake wa mtandao wa X, ambapo zamani ulikuwa ukiitwa Twitter, ameandika maneno haya, mimi na nukuu, mara baada ya kuposti picha ya Makonda, na nukuu sasa: huyu mtu yupo na ni mzima, ila yuko vacation, anatikisa wezere. Mwisho kunukuu sentensi ya kwanza. Anasema ya kwamba huyu mtu yupo mzima kabisa. Ameandika maneno hayo kwa maana ya kwamba Paul Christian Makonda, kiongozi pendwa sana na Watanzania, yupo mzima kabisa, yuko zake vacation, ama tunaweza kusema ya kwamba amechukua zake likizo, yupo sehemu ametulia, anaendelea na maisha yake kama kawaida, anakula maisha kwanza, anapumzika, kwa sababu binadamu tunafahamu ya kuwa huwezi ukafanya kazi kwa muda mrefu, inabidi na wewe upumzike, uchukue likizo kidogo ili mambo mengine yaendelee. Sasa wacha niendelee kile ambacho alikuwa akiendelea kukiandika Mange Kimambi. Naendelea na nukuu sasa, kachukua livu ya mwaka, mwisho kunukuu. Hapa Mange Kimambi anamaanisha kwamba Paul Christian Makonda amechukua likizo ya mwaka mzima, kwa maana anapumzika tu, hana haraka mwenyewe, kwa maana ya kwamba wale watu ambao walikuwa wakiingiwa na wasiwasi kuhusiana na Paul Makonda, kwa mujibu wa Mange Kimambi amesema kwamba kachukua likizo ya mwaka mzima. Kwa hivyo msishtuke watu kutokumuona mwaka, yani hii miezi miwili mpaka mitatu ambapo watu hawamuoni, watambue tu ya kwamba Paul Christian Makonda yupo na anaendelea vyema, akachukua likizo yake ya mwaka. Kwa hivyo msishangae labda mwaka mzima hataonekana machoni pa watu, anakula zake maisha, anapumzika kwa kazi nzito ambayo ameifanya ili kuhakikisha chama cha CCM kinasonga mbele, lakini pia nchi ya Tanzania inasonga mbele. Naendelea kunukuu kile ambacho amekiandika Mange Kimambi, na suni mtamuona, ila kwa vile mmemuongelea sana, they are trying to create drama ambayo haipo. Mwisho kunukuu maneno yote ya Mange Kimambi. Anasema ya kwamba kwa sababu wa Tanzania, media mbalimbali, vyombo mbalimbali vya habari kutoka hapa nchini Tanzania na raia ama Watanzania wengi wanamuongelea sana Paul Makonda, hivyo atajaribu kuchukua drama hii, kwa maana ataendelea kukaa kimya ili aendelee kuzungumziwa na kutake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Maneno ambayo ameandika Mange Kimambi katika ukurasa wake wa Twitter ama mtandao wa X ni hayo, kuwa huyu mtu yupo na ni mzima, ila yuko vacation na anatikisa wezere, kachukua live yake ya mwaka na suni mtamuona, ila kwa vile mmemuongelea sana, they are trying to create drama ambayo haipo. Ameandika hivyo kwa maana kwamba Paul Christian Makonda ni mzima kwa mujibu wa Mange Kimambi, japo hapo awali kulikuwa na tetesi ambazo zinasemekana ya kwamba mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda yeye amepewa sumu na baadhi ya watu, ambapo watu hao waliompa sumu, kuna baadhi ya posti Twitter walikuwa wakiwa mention kabisa kwa majina. Hakika hii ni miongoni mwa habari ambayo imetake headline sana nchini Tanzania kuhusiana na Paul Christian Makonda Kwa wale watafiti na kwa wale watu ambao wanafuatilia sana masuala ya siasa, wao walitoa tetesi ya kwamba Paul Christian Makonda amepewa sumu akakimbizwa nchini Afrika Kusini kwa matibabu zaidi. Hao ni kwa wale watu ambao wanafuatilia sana habari za kisiasa katika mtandao wa Twitter, na habari hii imezagaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kiasi kwamba hata baadhi ya media zikaamua kumpigia simu yule ambaye amekaimu nafasi ya Paul Makonda kama mkuu wa mkoa pale jijini Arusha, Arasi Babu, na wakamuuliza kwamba Paul Makonda yuko wapi na kuna tetesi ya kwamba amepewa sumu. Arasi Babu alisema ya kwamba hajui hizo taarifa za kupewa sumu, lakini anachofahamu yeye ni kuwa Paul Christian Makonda yupo na anaendelea vizuri kabisa, amechukua likizo kama ambavyo Mange Kimambi hapa amefafanua ya kuwa Paul Makonda amechukua zake likizo. Hivyo basi, wale watu ambao walikuwa wanatoa taarifa ya kwamba Paul Makonda amepewa sumu na hali yake sio nzuri, wao wamesimama katika mstari wao, lakini pia kuna watu ambao wamesimama katika mstari wa Paul Makonda, yupo anaendelea vizuri, yupo likizo, anaendelea kula maisha yake kama kawaida, anapumzika mara baada ya kufanya kazi. Hivyo basi ndivyo ambavyo ameandika Mange Kimambi kuhusiana na Paul Christian Makonda, kiongozi huyu katika jiji la Arusha. Huyu ni moja ya kiongozi ambaye anapendwa sana hapa nchini Tanzania, ndio maana hata ukimya wake umewashtua watu wengi, wakawa wanajiuliza Makonda yupo wapi? Ni swali ambalo wanajiuliza watu wengi. Hayo ni kwa mujibu wa Mange Kimambi kuwa Makonda yupo anaendelea vizuri na yuko vacation, anakula zake maisha. Hivyo mtazamaji wa Bongo Super Media, hapa tupo katika mikanganyiko miwili. Je, ni kweli ambacho kinazungumzwa na uongozi ama kaimu wa nafasi ya Paul Makonda katika jiji la Arusha kuwa Makonda amechukua likizo? Ndicho kitu cha kwanza. Na Mange Kimambi amepigilia msumali kuwa Paul Makonda amechukua likizo. Kwa hivyo huu ni upande ambao Paul Makonda amechukua likizo. Lakini pia kuna watu ambao wanazungumzia kuwa Paul Makonda amepewa sumu. Mtu kama Boniface Jacob ambaye anapenda kutoa sana taarifa za siasa katika mtandao wa X ama Twitter, yeye anasema kwamba Paul Christian Makonda amepewa sumu na akapelekwa nchini Afrika Kusini. Kwa hivyo tupo katika njia mbili, Paul Makonda amepewa sumu. Hayo ndiyo maeneo mawili ambapo Makonda yanamuhusu, kachukua likizo ama amepewa sumu, ni vitu viwili. Lakini mpaka hapo Mtanzania na watu wengi wamekwisha kugundua kwamba kuna 60% ya kuwa Makonda amechukua likizo na 40% kile ambacho wanaongea watu wengine katika tetesi mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Kufikia hapa sisi hatuna la ziada, tunaweka nukta katika video hii kuhusiana na Paul Christian Makonda. Tutapoendelea kupata taarifa kutoka kwa watu mbalimbali, tutaendelea kuziripoti ili Mtanzania uweze kuzifahamu taarifa hizi kumuhusu Paul Christian Makonda. Ikumbukwe tu ya kwamba inabidi usubscribe ili uwe unapata taarifa mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media